Mambo vipi, mambo vipi? Masiga TV hapa na leo tuko maeneo ya Jacaranda Smile City. Tumekuja birthday ya Pacho Boy 411 na nimekutana na msanii mmoja mkali sana kutoka maeneo ya Western. Tuambie kwanza anaitwa nani?
Yeah, Mluhya wa Bunyore hapa. Mimi ni mtu wa Luanda, au sio? Mtu wa msala. O msala. Msala no msala. Msala no msala kata muhole mbwene msala no msala. Msala no msala mpaka cha kunywe. Yeah, mimi ni mtu wa Luanda bro. Bangi lazima.
Bangi lazima.
Lazima hiyo kitu ihalali. Huko kwetu tumehalalisha, tunataka sasa Kenya mzima.
Journey yako ya muziki ulianza lini?
Mimi nilianza muziki kitambo, rafiki zangu. Hii game lazima ujitume bana. Huwezi toa ngoma moja alafu unasema wewe ni superstar. Mimi nilianza na kuimba ngoma kwa Kiswahili, sasa nimerudi kwa Kiluhya. Lazima nipate mafans wangu wa home, wa Western. Lazima niwashike. Eh? Mimi ndio nilitetea wase wa Nduthi Kenya mzima. Ngoma fulani inaitwa Nduthi Gang. Mimi ndio star. Mimi ndio starring. Eh? Inaenda hivi. Nduthi Gang, Nduthi Gang, Nduthi Gang. Msitujaji. Sio wote. Sio wote wabaya. Ai! Mimi ndio nilitetea wase wa Nduthi wakati ile kisanga ilikuwa imefanyika. Mimi ndio niliwatetea bro. Na mimi ni Mluhya, niliwatetea.
Umesema kwamba ulianza kuimba na Kiswahili ukachange ukakuja to your mother tongue.
Yeah.
So mbona ukaamua kutransition your music?
Okay, niliona unajua lazima mtu aanzie home kwao, ground, home ground akitafuta fan base. Huh? So mi niliona lazima nirudi home, nianze chini nikipanda sasa. Yeah.
So far umetoa nyimbo ngapi?
Za Kiluhya ama za Kiswahili?
Zote.
Ha?
Zote unaweza tuambia Kiswahili ngapi, Kiluhya ngapi?
Hey, mimi niko na karibu nyimbo 15 rafiki yangu. Kwa YouTube niko na video karibu 4 5. Niko na video karibu tano YouTube. Lakini zenye sijafanya video ni mingi. Nilianza na gospel. Eh? Mimi nilikuwa mnoma kwa gospel. Gospel industry inanitambua. Ni vile venye niliswitch nikabadilisha pia jina. Kwa gospel industry nilikuwa najiita Elisha Injili. Hizo ndo jina zangu kamili. Lakini venye niliona juu nimeswitch, sitaki kuenda na ile nini ya God. Nikasema wacha ni change tu jina nijiite Mluhya wa Bunyore. Mluhya wa Bunyore official kila mahali. Yeah, TikTok, YouTube, Instagram, Mluhya wa Bunyore. Yeah.
Wewe nyimbo zako kuziandika, your ideas huwa zinakuja aje?
Mimi ni Munyore bana, inspiration ni omusala. Yeah? Omusala! Hey! Nikishavuta msala bro, inanipea inspiration ya muziki. Naandika ma lines, ma lines, ma lines, ma lines. Lines after lines. Yeah. Bro, nikishatumia ile kitu, mi ni Munyore bana. So unajua what next.
Okay, labda this year umetupatia nyimbo ngapi na tu expect nini before the end of the year 2025?
This year so far nimewapatia nyimbo mbili. Kuna ngoma fulani inaitwa Musala. O Musala. Msala no msala.
Hey.
Msala no msala kata mukhole mbweno msala no msala. Alafu kuna hii yenye nimefanya na huyu kijana Inondeli. We Inondeli, big up man.
Yo.
We ni kijana wangu bana. Huyu Inondeli inafaa tumlee. Huyu kijana ako na talent. Tumefanya naye ngoma moja ya pombe inaitwa Malwa. Rera Malwa, meta Malwa. Rera Malwa, wameta Malwa. Buli munda ewe, buli munda metwe. Amapesa kalio. Hey! Eh? Hiyo tumefanya na Inondeli. Hii mwaka niko na ngoma mbili na sukuma bro. Malwa no Msala. Msala, Amalwa tumefanya na Inondeli. Huyu kijana ni mkali.
Labda tuseme upande wako wa music, challenges ambazo zimekuwa kubwa sana sekta hii ni gani?
Challenge ziko bro. Msanii lazima ujitume na ukuwe na side hustle. Msanii kama wewe unachipuka, eh? Lazima ukuwe na side hustle bro. Usitegemee muziki. Sasa wewe unapata vijana wengi wa upcoming wako na depression. Wanadhani ukitoa ngoma hivi kesho wewe ni superstar umeanza kupata magigs. Eh? Wasanii advice nawapea, kuwa na side hustle. Jitume bro. Eh? Usitegemee muziki. Wacha muziki ijipe ukiwa na mahali pengine pa kupata riziki. Yeah.
For the time ambayo umekuwa ukifanya muziki, ni nini ambayo umelearn during that time?
Kitu nimelearn, eh? Ni kujituma tu bro. Ukitegemea mse ama msanii ama nani akusukume, kwanza wewe anza kujisukuma kwanza. Kwa hiyo process ya wewe kujisukuma, eh?
Wale watu wengine wakubwa wenye wanaweza kusaidia wanaweza ingilia kati, wewe mwenyewe ukishajisukuma. So wasanii wadogo ma upcoming, msilalishe bana. Eh? Fanya kazi yako, mtu akuja akuulize, "Hey, umefanya kazi gani?" Ndio baadaye aingilie hapa kusaidia, kusupport. Eh.
Juzi tumeona Harry Rich akiongea maneno fulani pale na akasema kwamba kuna vile wasanii wa Bungoma wanacheza chini kidogo. Labda upande wako wewe unaweza sema nini kuhusiana na hayo matamshi ya Harry Rich?
Okay, mimi kama msanii mi sipendangi kuingilia wasanii wengine juu mi najua sisi wote tuko kwa game, sisi wote tuko kwa journey moja, sisi wote tuna fight, eh?
Yes.
Mimi hii story ya Harry Rich, mimi kama Mnyore mwenzao, eh? Mimi Harry Rich mi ananijua, lakini eh? Sitaki kuendelea hapo rafiki zangu juu itakuwa story mingi, eh? Wacha tu hiyo story niachie hapo, lakini mimi najua mimi venye nimekaa kwa industry siwezi ingilia mtu, eh.
So labda one thing ambayo unaweza ambia wasanii wa Western ni nini?
Wasanii wa Western manze, tushikane bana, tusapotiane bana, eh? Hii maneno ya kuona kijana anaweza na umsupport, eh? Ukiona jamaa anaweza bana, mshike mkono, eh? Hii mambo ya wivu tuache, eh? Tushikane mkono tusapotiane bana, eh? Kama huko kwetu Bunyore, eh? Huko kwetu Bunyore mimi ndio nakamu na hiyo idea, mimi ndio nakamu na hiyo kitu ya tusaidiane, lakini hawa wasanii wengine unaona wakubwa huko Bunyore, eh? Hebu niambie msanii mmoja wa Bunyore mwenye amewahi shika Mnyore mwenzake mkono, niambie. Mi nashika Inondeli mkono, mi nataka Inondeli aingie kwa game, lakini kuna wasanii wakubwa wanajua huyu kijana akipewa chance atafanya mambo, lakini hawamsupport. Why? Eh? Isikuwe tu ni wewe, isikuwe tu ni wewe unabakia kwa game. Lea msanii, lea mtu. Eh, lea mtu. Saa zile umeenda retire, hata mzazi ukienda retire inafaa ujue watoto mtu umelea kwa aje.
Yes.
Unaona? Eh, hata wewe ukiwa kwa hii nini yako, lea mtu bro, utaenda retire siku moja. Nani atakukumbuka? Ulilea nani? Ulisaidia nani? Eh? So lea mtu bro. Saa zile uko na chance ya mahali, make sure umelea mtu. Saa zile wewe umeondokea hiyo kitu, eh? Isikuwe oh, huyu jamaa kushika mkono hakufanya nini, hakufanya nini. You never know bro. Eh, lea msanii, lea mtu. Lea mtu saa zile wewe umeenda retire, hata mzazi anakuleanga alafu anarudi ushago. Eh? Anajua ah, niko na vijana wangu Nairobi. Eh? Hebu imagine mzazi hakulea ukajilea. Eh?
Kwa ngumu.
Sinakuwa ngumu.
Kwa ngumu.
Hata kumtumia 500 peke yake inakuwa ngumu.
Kwa shida. Yeah.
Eh, so lea mtu saa zile uko kwa platform. Eh, lea mtu.
Labda leo tuko kwenye birthday ya Pacho Boy. Labda one thing ambayo unaweza ambia huyo kijana ni nini?
Yeah, Pacho Boy, eh? Mimi si mtu wa huko Bungoma. Lakini nana ameniita show?
Pacho Boy.
Pacho Boy ni wa wapi?
Bungoma.
Pacho Boy ni Mnyore. So hapo inafaa ulani kitu bro. Eh, Pacho Boy si Mnyore. Eh? Lakini ameniita show yake, birthday yake. Mimi kama Mluhya wa Bunyore nimekuja hapo on behalf of all the Wanyores.
Yes.
Eh, kwa hiyo show yake kuwakilisha. Hiyo ndio kitu tunajaribu kuvunja, hii maneno ya oh, watu wasanii wa wapi, wasanii wa wapi. Sisi wote ni Waluhya bro, tushikane mkono, tusapotiane. Msaa akifanya kitu yake, kama mimi najua nikiita Pacho Boy wa show yangu ama niko na kitu, eh? Pacho Boy lazima atatokea bro. So mimi sinanga hizo za watu kutenga oh, wasanii wa Bungoma, wasanii wa Vihiga, wasanii wa wapi. Mimi sina hizo bro. Mimi najua sisi wote ni Waluhya. Eh.
Very nice. Thank you so much bro for your time. Mwisho kabisa, hebu kwanza tukumbushe jina tena, tukumbushe jina.
Mluhya wa Bunyore. Eh.
TikTok, YouTube yote.
Kila mahali ni Mluhya wa Bunyore. Eh, nitafute manze, mnisupport, msubscribe channel yangu. Eh.
Yes.
Na mnisukume bro, mnishikilie mkono. Mafans wangu penye wako, mnishike mkono bana. Bila nyinyi, ai, hakuna msanii anaendanga mahali bila wa mafans.
Yeah, very nice. Yes, this is Masiga TV na umemsikia msanii kutoka Bunyore pale na amesema kuna kijana ambaye pia anashika mkono. So this is what we want to see in the Western music industry. This is Masiga TV. Till next time, peace out.